Alaikum mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati. Siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Issa kupitia Mahanjumati, na kipindi hiki basi tutakuwa sote kwa muda nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Leo kwenye Mahanjumati basi tumewatayarishia pishi ambalo very simple, lakini mwisho wa siku utajifunza jinsi gani ya kuandaa pishi hili kwa umahiri kabisa. Nikusihi basi tuwe wote kwa muda nusu saa, bila kusahau peni na karatasi yako kuandika mahitaji yote ambayo utahitaji kukamilisha pishi ambalo leo tuko nalo kwa ajili yako.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Naam, na leo basi mpenzi mtazamaji tuna pishi la kebab, lakini kababu hizi hatutazipika peke yake. Itakuwa ili kukamilisha pishi hili utatakiwa kuliita kebab cheese masala. Yaani kebab cheese masala. Kama jina lake linavyojieleza ni kwamba kwanza tutapika kebab, kisha tutapika na masala ambayo ni kama rosti, tutachanganyia na kebab na mwisho tutanyunyuzia kwa kuweka cheese. Kwa mahitaji basi ni kama ifuatayo. Mwanzo kabisa tutataja mahitaji kwa ajili ya kutengenezea kebab. Kebab hizi watu wengine wanaweza kuziita meatballs. Ni nyama ya kusaga ambayo tutatumia nyama ya kusaga kiasi cha robo kilo. Kisha tutaweka tangawizi, kitunguu saumu, pilipili ya unga, na baada hapo basi tutaweka chumvi na pilipili manga. Lakini pia ili kuchanganya vizuri hii nyama na kuweza kushikana kutengeneza kimpira ama ball, ni kwamba tutaweka breadcrumbs, yani chenga chenga za mkate, corn flour, ndimu kidogo kwa ajili ya ladha pamoja na yai. Na ili basi iwe ngumu na kuweza kushikana, tutatumia slice za mkate ambazo hizi slice tutazikata kisha tutazichovya kwenye maji na mwisho wa siku tutazichanganya kwenye nyama. Baada ya kuchanganya vizuri mchanganyiko wetu wa kebab tutazishape na kisha tutaziweka pembeni kabla ya kuanza kuzikaanga katika mafuta. Na jinsi ya kuandaa basi ile masala ama naweza kusema rosti kwa ajili ya kuchanganyia kwenye hizi kebab ni simple tu. Unatakiwa kuwa na kitunguu maji, nyanya pamoja na majani ya giligilani, lakini pia tutaweka nyanya pakti na mtindi. Na spices ambazo tutachanganya kwa ajili ya kuweka katika hii rosti ama masala hii ni kama tutaweka garam masala, pilipili manga, giligilani ya unga na bizari nyembamba ya unga pamoja na bizari ya manjano. Lakini pia tutaweka mtindi kwa ajili ya kuweka uzito ndani ya hii rosti. Na kwa kuongezea ladha zaidi kwenye hizi kebab, ukipenda ama ukiwa na kiungo hichi basi pia kitaongeza ladha katika hizi kebab, ambapo tutaweka oregano, lakini hii ni optional. Kwa mtu ambaye hatapata oregano sio lazima sana kuweka, haitaharibu recipe, lakini ukiwa nayo itaongeza tu ladha. Na cheese ambayo tutatumia mwishoni ni mozzarella cheese, na kama unavyoona tumeigrate kwa sehemu nyembamba sana ili iweze kuyeyuka kwa urahisi. Kwa kuanza basi mpenzi mtazamaji, tutaanza kutayarisha kebab, ambapo kama nilivyokuambia basi hii mikate kwanza tutairoweka katika maji. Kwa unatakiwa utoe hii brown ya pembeni, nazo tutaziweka pembeni, kisha tutaziweka katika maji. Na Baada ya kuziweka kwenye maji basi utazikamua, kisha utaziweka pembeni kabla ya kuchanganya na nyama ya kusaga. Hakikisha bakuli lako ni kavu. Tutamimina hii nyama ya kusaga, kisha tutaweka chumvi kijiko kimoja na pilipili manga kijiko kimoja. Baada hapo tutaweka tangawizi kijiko kimoja pia cha chai pamoja na kitunguu saumu kijiko kimoja cha chai. Pilipili ya unga nao tutaweka kiasi cha kijiko kimoja cha chai, lakini hii ni optional kwa mtu ambaye hatumii, sio lazima sana kuweka. Oregano tutaweka kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Kisha tutaweka mchanganyiko wa breadcrumbs, yani hii ni chenga chenga za mkate, tutaweka vijiko viwili vya chakula, na corn flour pia tutaweka vijiko viwili vya chakula. Tutaweka na ndimu, kisha tutaweka hii mikate ambayo tuliweka kwenye maji, na baada hapo sasa ndo tutaanza kuchanganya vitu vyote kwa pamoja. Utafanya kama unakanda ili vipate kuchanganyika vizuri na huu mkate basi usionekane uko peke yake, umejitenga na nyama. Kama hivyo unavyoona ishachanganyika vizuri, uweze hata kuona mkate uko wapi. Kisha tutaweka yai, tutaweka ute kwanza peke yake, kisha tutachanganya. Ukiona bado inahitaji mayai zaidi ndio tutamalizia kwa kuweka kiini. Ila kama unatumia nyama ya kusaga kilo nzima basi utaweka yai lote. Tutamalizia na kiini. Mpaka hapa mchanganyiko umechanganyika vizuri. Tutauweka pembeni kabla ya kuanza kushape hizi kebab. Kwa sasa basi mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuonyesha jinsi gani ya kushape hizi kebab. Kisha moja kwa moja tutazikaanga katika mafuta na tutaendelea na pishi letu ambapo leo basi tunatayarisha kebab cheese masala. Endelea kuwa nasi. Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena. Leo tuko na pishi la kebab cheese masala ambapo kabla tujaenda break basi tulianza kutengeneza mchanganyiko wa kebab ambao tumetumia nyama ya kusaga, chumvi, pilipili manga, kitunguu saumu na tangawizi. Kisha tukaweka mchanganyiko wa unga wa yani chenga chenga za mkate pamoja na unga wa corn flour.
Kisha tukaweka na slice za mkate, yai pamoja na ndimu. Na sasa mchanganyiko huu uko tayari kwa ajili ya kushape. Unatakiwa upake mafuta kidogo mkononi ili nyama isipate kukunatia. Na hizi kebab basi utatengeneza shape yoyote ambayo ungependa mwenyewe. Unaweza kutengeneza shape ya duara ama shape hii ya sausage. Na pia kwa kuongeza ladha tumeweka oregano kidogo, lakini hiyo ni option kwa mtu ambaye hatumii oregano au labda ni ngumu kwake kupata oregano, basi badili yake unaweza kuweka mint leaf, yani majani ya nanaa. Kwa utazishape mpaka zote zitakapokuwa ziko tayari, kisha utaanza kupika katika pan. Na pan kama unavyoona unatakiwa uweke mafuta yawe kidogo, yasiwe mengi, kwa sababu hizi tutazipikia tena kwenye masala, kwa hiyo hazitakiwi ziwe kavu sana. Kwa utazipika tu kwenye mafuta machache na hatutazi deep fry. Kwa kusubstitute, labda unaweza kutengeneza kababu hizi badala ya kuwa za nyama ya ng'ombe, basi ukatumia nyama ya kuku, kwa ukatengeneza kababu za kuku badala ya beef. Na mchanganyiko wake basi ni the same, vitu vyote ambavyo tumeweka kwenye hii nyama ya ng'ombe unaweza ukatumia hivyo hivyo kutengenezea kababu za kuku pia. Kwa kukumbusha tu basi mpenzi mtazamaji, unaweza kutufuatilia kwenye page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram tunapatikana kwa Zainab Issa underscore Mahanjumati, na Facebook basi ni Mahanjumati, lakini kwenye YouTube ni Mahanjumati Online. Na ukitembelea basi page yetu hiyo utakutana na recipe mbalimbali ambazo yani vipindi mbalimbali ambavyo tayari vilishawahi kuruka kupitia Azam TV, utavikuta huko. Na kwa wale ambao basi labda kuna vipindi ambavyo walikosa kuvitazama kupitia Azam 2, unaweza kuvipata vipindi vyote hivyo kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Mahanjumati Online. Na pia kama kuna mtu ambaye angependa labda kujua ama kujifunza pishi lolote kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako, na unaweza kutuma ujumbe mfupi ama kutupigia simu kutuambia pishi gani ambalo labda ungependa kuliona ama kujifunza kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati. Kwa wale ambao pia unahitaji vitabu vya Mahanjumati, pia unaweza kutumia namba hiyo hiyo ili kujipatia kitabu chako cha mapishi cha Mahanjumati. Kama unavyoona mafuta tayari yameshapata moto, kwa tutaanza kukaanga hizi kebab. Kama unavyoona siatia nyingi kwenye pan kwa sababu hii ni nyama, na ukiitia kwenye mafuta basi huwa ina tabia ya kutoa maji. Kwa ukiweka nyingi ina maana mafuta yako yatapungua ukali na kuwa na maji maji, kwa hiyo kababu zitakuwa zinaiva kwa tabu.
Kama unavyoziona zikishakuwa tayari, utazitoa na kuziweka pembeni. Kama mafuta ukiona yamepata moto sana, utapunguza moto uwe medium ili zipate kuiva vizuri mpaka ndani bila kubabuka. Na kwa kuwakumbusha tu basi jinsi tulivyochanganya hii nyama yetu ya kebab ni kwamba tumetumia nyama ya kusaga, kisha tumeweka chumvi na pilipili manga, tangawizi, kitunguu saumu na pilipili ya unga. Baada ya hapo tukaweka chenga za mkate, yani breadcrumbs vijiko viwili vya chakula, na cornflour tumeweka vijiko viwili vya chakula. Kisha slice 4 za mkate tulizoweka kwenye maji, pia tukachanganya umo umo pamoja na ndimu moja na yai moja. Baada ya kuchanganya vizuri, na optional kitu tulichoongeza zaidi ni kwamba tumeweka oregano. Lakini kwa mtu ambaye labda hataweza kupata oregano, basi sio lazima sana, lakini ukiweka inaongeza ladha zaidi kwenye kababu zako na zinakuwa za kitofauti. Na baada hapo tumezishape kama hivi unavyoona, na unatakiwa uzikaange katika mafuta ambayo yako very shallow. Na baada ya kuwa tayari, basi nitakuonyesha jinsi gani ya kuendelea na process nyingine sasa, ambapo process itakayofuata ni kutengeneza masala kwa ajili ya kuchanganya na hii kababu. Endelea kwa nasi mpenzi mtazamaji. Na mpenzi mtazamaji, na kama unavyoona tayari kababu zimeshaiva vizuri. Kwa sasa tutaanza kutayarisha masala. Pani yetu tayari ishapata moto. Kwa tutaweka mafuta kiasi cha vijiko viwili vya chakula. Na baada ya hapo sasa tutaweka vitunguu maji. Tutaweka vitunguu maji pamoja na kitunguu saumu. Na hivi vitunguu maji basi havitakiwi viive sana mpaka viwe vya brown. Ikishakuwa tu transparent, naweka nyanya. Tutaweka na nyanya pakti kabisa, yani tomato paste. Hapo utaacha sasa mpaka nyanya ziive. Zikishaiva ndio tutaanza kuweka spices. Hapo utakoroga kwanza na kisha utaacha nyanya zilainike, na baada ya nyanya kulainika basi tutaweka sasa viungo, ambapo spices tutakazoweka humu ndani ni kama zifuatazo. Tunataka kuweka garam masala ya unga. Garam masala ni mchanganyiko wa spices 5 tofauti. Unachanganya mdalasini, bizari nyembamba, giligilani, pilipili manga pamoja na hiliki kidogo. Na baada hapo basi tutaweka pilipili manga, bizari ya manjano. Huu ni mchanganyiko wa bizari nyembamba na coriander powder, yani giligilani ya unga. Lakini pia una option kama hautapata mchanganyiko huu, basi unaweza kuweka giligilani peke yake na bizari nyembamba peke yake. Tutaanza kuweka hivi viungo ambao kama nilivyokuambia mwanzoni tutaweka garam masala, pilipili manga, na vyote unaweka kijiko kimoja cha chai.
Giligilani ya unga pamoja na bizari nyembamba ya unga. Kisha tutaweka na bizari ya manjano. Baada hapo tutaendelea kuchanganya. Hapo tutaacha iendelee nayo kuchemka vizuri ili hizi spices ambazo tumeziweka basi ziweze kuiva. Tutamalizia na kuweka mtindi. Mtindi tunaweka kidogo tu kama nusu kikombe. Kisha hapa sasa utaacha ichemke vizuri. Na baada ya kuchemka sasa, mtindi ukishaiva ndio tutarudishia kwa kuweka hizi kababu. Tutapunguza kidogo moto uwe medium ili mtindi uweze kuchemka kitaratibu. Tutaingiza sasa hizi kababu. Hapo tutanyunyuzia sasa majani ya giligilani kama garnish. Kisha hapo unaweza kuzima jiko ili haya majani ya giligilani basi yaivie kwa mvuke tu, kwa sababu hayatakiwi yaive mpaka yapoteze kabisa rangi yake kama unavyoona. Na mpaka hapa sasa kilichobaki ni kuanza kuweka cheese pamoja na kuserve kwenye sahani. Naweka pan pembeni ili endelee kupata moto kidogo kidogo. Hii ndio sahani ambayo tutatumia kuserve hii kababu yetu masala ambapo tunaiweka cheese. Kwa hiyo tunaiacha kidogo ipate moto. Tutaweka siagi kidogo. Kwa ajili tu ya garnish tutaweka hivi vitunguu maji pamoja na hizi pilipili hoho. Tutatupia na coriander kidogo chini. Na hizi wakati basi zina bubbles kutokana na hii bata, zitaleta pia harufu nzuri kwenye hii dishi yetu, lakini hazitakiwi ziive kabisa. Hii ni kwa kisha hizi kebab sasa tutazimimina kama hivyo kwa juu. Kisha sasa tutazinyunyuzia hizi cheese ambayo hii ni mozzarella cheese. Tutanyunyuzia tu kwa juu. Tutafunga Punguza moto kidogo, kisha tutafunikia ili hii cheese ipate kuyeyuka kidogo kutokana na huu mvuke ambayo unaivia juu ya hizi nyama. Na hii process ya mwisho ya kuweka cheese pia ni optional. Kama huwezi kupata cheese au labda sio mpenzi wa cheese, pale pale ulipomaliza kuweka tu kebab kwenye ile masala yako, basi unaweza ukasave hivyo hivyo. Na kitu gani ambacho unaweza kusavia basi chakula hiki ni kwamba unaweza kusave pamoja na chapati ama naan bread ama simple tu ukasave pamoja na white rice. Hapa naona iko tayari. Kwa tutaitoa na kuiweka pembeni kwa ajili ya kuisave. Na inatoa harufu nzuri ya giligilani kwa sababu chini tuliweka giligilani, lakini juu pia tumeweka giligilani. Kwa hiyo mpaka hapa dishi yetu iko tayari, ambapo leo basi tumetayarisha kebab cheese masala, na hii ndio jinsi ya kusave, kwamba unatakiwa usave wakati bado iko ya moto ili cheese ipate kuyeyuka, na ikiyeyuka basi na ikapoa itaganda na itakosa ladha nzuri. Kwa wale basi ambao wamekosa recipe hii vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tafadhali tembelea page yetu ya YouTube ambayo ni Mahanjumati Online. Kwa sasa basi tutapanga vizuri chakula chetu na kisha tutarudi kwa ajili ya kukuonyesha muonekano wa mwisho.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, tayari dishi yetu imekamilika, ambapo leo tumetayarisha kebab cheese masala. Na kwa haraka haraka tu, kama utakuwa basi umekosa pishi hili, ni kwamba tulitengeneza process tatu tofauti. Process ya kwanza tulianza kupika kebab, na ya pili tukatengeneza masala yake, lakini ya mwisho tukarudishia yote katika pan moja na kumalizia kwa kunyunyuzia cheese kwa juu, kisha ikayeyukia juu yake. Na pishi hili basi unaweza kulisave pamoja na plain rice kwa sababu yenyewe iko very heavy, huhitaji kuwa na kitu kingine kampani yake iwe nayo iwe heavy pia. Ama unaweza kusave na naan ama chapati, lakini pia unaweza kutumia kula na kinywaji chochote kutoka Azam kama vile juisi ya Azam ya Tropical, ambapo hii ni juisi ya mchanganyiko wa matunda tofauti, lakini pia tuna ladha mbalimbali za juisi za matunda ya aina tofauti kutoka Azam, na pia usisahau maji ya uhai. Mpaka wiki ijayo basi, ulikuwa nami Zainab Issa kwa muda wote huu wa nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Mpaka wiki ijayo basi, nikutakie wiki njema. Bye bye.